Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametaka mwanajeshi Elor Azaria aliyehukumiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia kusamehewa. Azaria alimuua mshambuliaji wa Kipalestina mwezi Machi na kesi yake imeleta mgawanyiko miongoni mwa wanasiasa na raia wa Israel. Polisi mjini Berlin wamemkamata rafiki wa mshambuliaji Anis Amri baada ya kufanya msako katika jengo linalotumiwa na wakimbizi. Mshukiwa huyo raia wa Tunisia pia anaaminika kuwa alishiriki chakula cha usiku na Anis Amri kabla ya shambulizi la roli kwenye soko la Krismasi lililowaua watu 12. Jeshi la Iraq na vikosi vya usalama vimeimarisha vita dhidi ya kundi la dola la Kiislamu IS. Ni katika juhudi zilizoingia wiki ya 11 za kuukomboa mji wa Mosul. Vikosi vya kupambana na ugaidi na vingine tayari vimedhibiti wilaya kadhaa licha ya upinzani mkali. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeagiza utekelezaji wa haraka na kamili wa mpango wa kumaliza mgogoro wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa yaliyokubaliwa ni kufanyika kwa uchaguzi mkuu ifikapo mwishoni mwa 2017. Na Robert Marchand, raia wa Ufaransa, ameweka rekodi mpya katika mbio za baiskeli. Marchand mwenye miaka 105 alitumia saa moja kumaliza kilomita 22.5. Hapakuwa na rekodi yoyote kwa mtu wa umri wake kumaliza mbio hizo. Amesema anasubiri kuona ikiwa kuna mtu atavunja rekodi yake.